Hapa Kigoma na tayari Nandy ameshashuka kwenye stage na tumeona jinsi ambavyo pia vibe lake lilikuwa ni noma noma sana. Watu wanajiuliza sana Nandy anafanya fanyaje, sio kwenye umili. Nandy, kwanza hongera sana kwa show.
Nashukuru.
Okay. Najua Kigoma ni sehemu ambayo pia umekuja mara kwa mara na umeonekana una mashabiki wengi sana Kigoma.
Yeah.
So far unaizungumziaje vibe la Kigoma kwa siku ya leo kwenye Nandy Festival kwa mara nyingine?
Mimi niwashukuru sana kiukweli, Kigoma always waga hainiangushi. Na ndio maana nimerudi tena na naendelea kurudi tena na tena. Nawashukuru sana kwa support, nashukuru sana kwa kuendelea kutupokea. Yeah.
Okay. Katika mikoa ambayo pia ya pili ni Kigoma na ulitegemea vibe hili?
Unajua show hazitabiriki, show ni kama bahati nasibu. Tunapokuja na vitu vinakuwa vizuri, tunakuwa tunamshukuru Mungu. So niseme tu namshukuru Mungu.
Okay. Kuna umeme ulikuwa umekatika, ulikuwa vipi kiwewe huko?
Ilinichanganya sana. Ilinichanganya sana kiukweli.
Okay.
Ila namshukuru Mungu.
Sawa. The way ambavyo pia show zako naziona tukianzia Shinyanga na hapa Kigoma kuna mabadiliko makubwa. Unatumia muda gani kujiandaa kwenye performance kama hizi ambazo pia tunakuona mara kwa mara? Shinyanga uliua na leo tumeona Kigoma pia umeua vile vile.
Kwanza nimetumia karibia mwezi mzima kujiandaa before hata show kuanza, lakini kila tunapokuwa tunarudi hatulali. Yaani lazima tuwe tuna masaa 5 ya mazoezi, especially kwenye vocal zaidi, kwa sababu mimi sio mchezaji sana, ila napenda kuwa kwenye vocal niwe niko smart. So yeah, nashukuru nazidi kuimprove zaidi na zaidi. Yeah.
Nandy, sorry, Ricky, before.
Nandy,
Nandy, nasoma comments before hatujaja kwenye interview huku.
Yeah.
Wanasema Nandy sasa hivi umechachuka sana kwenye stage. Ni vile ambavyo unaingia sometimes una boost kidogo ama
Hapa nilipo nimekunywa maji tu. Hata chakula, nahisi mara mwisho sio chakula nimekula saa ngapi.
kweli?
Ni maji tu. Labda tu ni sitaki tu waone ni yule yule wa kila siku. Sometimes najua mimi sometimes sitabiriki. Mtu anaweza akaona leo hivi, kesho niko hivi, hivyo yani. Lakini naweza kufanya chochote kile.
Okay.
Inategemea tu na mazingira.
Okay.
Okay, Nandy, hongera sana. Kwanza nimependa jinsi ambavyo na combination yako na bendi yako ambao unafanya nayo sasa hivi.
Yeah.
Unaona kabisa ni watu ambao mmebondi sana na band.
Yeah.
Hii inatupa tafsiri kwamba sasa hivi ukitaka kumbook Nandy basi hakikisha lazima awe na bendi kwa sababu mmekuwa na combination nzuri na product inakuwa nzuri mwisho wa siku mkifanya show.
Show kiukweli ya live inakupa uwezo wa kufanya kitu chochote au uwezo wa kuonyesha uwezo wako wa performance na uimbaji. So asijaanza juzi wala jana, lakini nategemea na show. Huwezi ukawa umeitwa club appearance and then ukasema nakuja na band. Lakini show yoyote kubwa yenye crowd kubwa, show yoyote yenye hadhi, siku zote nafanyaga na band. Yeah.
Ipi ni rahisi kwako Nandy, unavyofanya playback au unavyofanya na?
Na band.
Okay.
Na band.
Misingi ambayo umekulia Nandy kuanzia THT mpaka huko, nadhani kwamba imekutengeneza kuwa Nandy huyo wa sasa ambaye wewe unasema rahisi kuimba na bendi, lakini kuna msanii ukimwambia kuna issue ya kuimba na bendi inakuwa ni mtihani kidogo.
Yeah. Kweli. Labda niseme tulivyopikwa, kwa sababu Nandy wa miaka ya nyuma na bendi na miaka sasa hivi ni tofauti. Hata Nandy wa mwaka jana na bendi na sasa hivi ni tofauti kiukweli. Kila siku na learn skills mpya na naongeza juhudi ya mazoezi zaidi, umeona. So yeah.
Okay. Nandy, unapozungumzia performance ya msanii tunazungumzia pia na muonekano wake na kila kitu.
Yeah.
Umetoka kuwa na mtoto japokuwa ni muda kidogo umepita, lakini we can see changes, we can see your body ukiwa pale stejini na kila kitu, ile confidence ambayo iko hivyo. So far ulijipangaje kuhakikisha kwamba sawa naingia kwenye uzazi, nikitoka huku basi sije kama ndio ile mtu akipanda jukwaani uta Nandy kibonge?
Yeah, diet, mazoezi. Mimi nafanya gym. Hata kabla nilivyokuwa sijapata mtoto nilikuwa najaribu kwenda gym kidogo kidogo, lakini nilipopata mtoto na maumbile kubadilika, nikaona huu ndo muda sahihi wa kutengeneza mwili wangu vizuri na hivi unavyoniona ya.
Okay. Hauzeki Nandy, still unaonekana young tangu enzi za THT unaonekana kinandi kile kile kidogo yani.
Mimi mzee.
Kwanza kwenye age, kwenye swala la age nini kidogo?
Nini? Mimi mwaka huu naingiza miaka 34.
34. Nandy wanatutania bwana. Mimi Nandy nimeanza kusikia muda mrefu na 30 25 sijui ngapi.
Kweli na miaka 30. No, naingiza miaka 34, nimezaliwa 92.
Still young kabisa. Ni maji, yani kujitunza au ni
Katikati hapo. No, Of course kujitunza, usiseme kujitunza, unajua sisi Wapare bwana udongo wetu mgumu kidogo. Ukiangalia watu wengi wenye kabila la Kipare miili yao yani inakuwaga hawazeekagi, si kwa nini? Labda bahati hiyo ya.
Okay. Sawa, tuko Kigoma na imani pia mashabiki zako wanatamani kufahamu pia kuhusiana na mikoa mingine. Tumetoka Shinyanga, leo tupo Kigoma, tunaelekea mkoa gani? Wajiandae vipi kuhusiana na vibe la Nandy Festival? Tunaondoka kama unavyofahamu.
Very soon nitatangaza kwenye mitandao yangu ya kijamii mkoa gani unafuata. Lakini niseme tu wa get ready, vibe ni kubwa sana. This time tukirudi tunaenda kubadilisha mfumo mzima wa show.
Okay.
Yaani tulivyofanya Shinyanga na hapa ni tofauti tutakavyokuja, tunavyokuja mkoa mwingine wataenjoy sana. Yaani nina hamu, sijui nisema nilikuwa nina kiu ya kufanya show kama hizi kwa sababu mwaka jana sikufanya Nandy Festival, kwa hiyo nina kiu kubwa sana.
Okay, sawa. Nandy, speaking about msanii wako Pipi Jojo, tunakumbuka last time ilikuwa Shinyanga, alifanya performance kubwa sana na ulitoa comment yako ukamsifia sana.
Mwambie akizime iko jamani.
Msanii wako ulitoa comment na namna ambavyo pia ameperform vizuri sana pale Shinyanga, lakini pia leo ametusurprise, amekuwa na creativity ya nguvu sana, ameingia na kilinge pale.
Yeah.
Hivi waga unashiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye creativity?
Kiukweli niseme kweli sijashiriki. Mimi mwenyewe nilikuwa niko hotelini nikaingia nikamwita mume wangu, njoo muone, njoo muone bibi ameingia na kichuguu jukwaa.
Hawa. Tumeshangaa toka kwenye kilinge.
Yeye na meneja yake kiukweli wamefanya creativity ambayo mimi hata nilikuwa sijui. Yeye mwenyewe toka ananiambia, mimi nakwambia navaa hivi na madansa wangu na nini nini nini. Sisi utekelezaji wetu kama lebo kutekeleza msanii kile anachokihitaji. Akisema naomba nipewe milioni 2 nijiandae, tunampatia milioni 2 ajiandae. Nataka hivi, nataka hivi, tunampatia. Na sikupata muda mwingi sana wa kuangalia show yake kwa sababu nilikuwa pia nimefocus na show yangu, lakini timu yake yeye naiamini sana kwa sababu ilikuwa inafanya kazi na mimi before hata kufanya kazi na yeye. Na nimependa alichokifanya.
Okay.
Okay.
Watu wana comment sana kwenye Instagram, Pipi Jojo like kwamba ni copy ya Nandy.
Copy hao.
Yani like yani yale mapigo, nguo na nini kama Nandy, tuna Nandy mtupu kabisa.
Napenda, yes, napenda. Kazuri, kapole, kadogodogo, kana heshima, alafu kana kipaji. Alafu ninavyozidi kukaa naye nagundua pia anajielewa sana.
Okay.
Yaani yuko kufanya biashara ya muziki, namuona mbali sana.
Nandy, mtu akikuona leo kwenye biashara yako ya muziki na mafanikio ambayo uko nayo, anaweza akasema kwamba ilikuwa ni overnight, yani mambo kwako yamekuwa rahisi sana mpaka umefika leo ulipofika hapa. Kuna time ambayo ulijihisi kwamba unakuwa down kuachana na muziki, unadogodeshwa fulani hivi, watu hawatambui juhudi zako,
Swala la kudogotesha limetake over eh?
Hapana.
Ulisha ku Liki amesemaje hapo?
Kufanyaje?
kuhisi kudogodeshwa juhudi zako watu hawa recognize.
No. Mi kiukweli, kwanza swali la kwanza uliuliza kwamba kuna kipindi ambacho nimewahi kufeel down kwamba mtu anaweza kadhania labda mafanikio yanakuja kwa haraka. Hapana, mafanikio hayaji kwa haraka. Kwa watu ambao wananifuatilia kiukweli, maisha yangu ya muziki tangia nilivyoanza mpaka sasa hivi, you can tell kwamba msichana amepambana sana mpaka kufika hapa. Kupambana tangia kipindi cha nyuma ambacho kulikuwa kuna wasanii wengine. Unajua miaka 5 nyuma kulikuwa kuna wasanii wengine na miaka hii kuna wengine ambao ni kuna generation ilikuwepo nyuma alafu kuna generation nyingine sasa hivi. Kwa hiyo ni wasanii sisi wachache ambao tulikuwa generation ya nyuma alafu bado tupo generation hii, wachache sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nishukuru tu, hakuna jambo rahisi and kila siku niko so grateful na mashabiki zangu. Mimi kiukweli siwezi kusema kwamba sijui tofauti au na feel vibaya labda nachukuliwa vipi, hapana. Kiukweli kwa sababu kama natoa nyimbo zina hit, angalia kama hivi show una andaa show kama hivi wanakuja watu zaidi ya 10,000, sio kitu kidogo. And mimi mwenyewe tu hamna promoter, sidhani kama kuna promoter ashawahi kuniita kwenye show akafeli. Najaza, yani kila kitu, hamna kampuni nishafanya nao kazi ika feel empty. Yani namshukuru Mwenyezi Mungu, na hiyo yote ni kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo nawapenda waendelee kunisupport.
Hapo hapo Nandy, umesema kwamba umetoka kwenye generation ya nyuma mpaka sasa, tukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri kutoka kwenye generation ya nyuma, wewe bado upo pale.
Yeah.
Kuna namna industry, mashabiki wanajaribu kushindanisha msanii wa nyuma na sasa hivi kizazi hiki. Wewe unajihisi kuwa disrespected kwenye hilo?
Hapana.
Baba Levo, okay. No. Mi kiukweli niko poa sana. Yani mimi na amani kabisa na mziki wangu, si feel chochote kile. Yeah.
Okay, Ricky alikuuliza swali. Eti ulishawahi kudogoreshwa kwenye muziki?
Unamsikia Baba Levo kule anavyoula?
Kwani Baba Levo alisha kumdogolesha?
Baba Levo hiyo mikono jamani. Wanang'oa kenchi.
Ricky, hajalisikia swali au?
Eh?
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 Za saizi.
Marahaba. Unajua unaongea na mtu mzima.
Hivi watu okay, sawa, mimi ni mtu mzima kweli.
Wewe mtu mzima unajua.
Watu wanauliza Nandy na Billnass zile cases pale kwenye stage huwa ni identity au?
Whenever I see my man, I feel just like kissing him. Mbona unakuwa mgeni? Mimi mume wangu namkisi muda wote, saa yote. Kwa hiyo amefika pale sijamuona muda mrefu, nimeperform sana. Kwa hiyo alipofika pale nimemwona, oh, you look handsome.
Kweli? Jamani, jamani.
Yeah.
Mganga wa Billnass sio muongo.
Mwe. Membo mniague kuna kitu.
Hapo kwa Nandy wakati anazungumzia Roja hapo kuhusu kudogodeshwa, nizungumzie huu umekuwa ni msanii wa kike Tanzania ambaye na lebo, lakini sasa hivi tuna matamasha umefanya kwa mfululizo.
Yeah.
Ni muda sasa kupewa crown yako kama msanii namba moja wa kike, na hiyo kuna namna labda unaona kama inarudishwa nyuma, labda tuzungumze hivyo moja kwa moja,
Okay. Kurudishwaje?
Yaani
yaani kwamba msanii namba moja wa kike Tanzania ni Nandy kwa vile ambavyo anavifanya lebo, ukija show kama hivi mfululizo ambapo hamna mwingine ambaye anafanya. Nandy ni msanii namba moja wa kike Tanzania kwa.
Mimi kiukweli kutoka moyoni mwangu, position niliyokuwa nayo niko so grateful. Umeelewa? Watu wachache kusema huyu ni namba ngapi, huyu ni namba ngapi, hiyo mimi kiukweli hata sijali sana. As long as kitu chochote kile ninachokifanya kinafanikiwa, I'm okay.
okay.
Yeah. Unaandaa matamasha yanafanikiwa, unafanya hivi inafanikiwa, ukitoa nyimbo inafanikiwa, sijui inafanikiwa. Ndio hicho ambacho tunachokililia. Unajua uhalisia wa maisha, tunafanya mziki ili tupate hela, umeelewa? Tunafanya mziki ili tusaidie na wengine kama hivi kina Pipi Jojo, tuache legacy. Sasa pale ninapokuwa ninafanya mziki na vitu ninavyotamani vifanikiwe vinafanikiwa, that's enough for me. Hayo mengine the rest ni chachu tu za mtandaoni, which is okay.
Hapo hapo Nandy, swali langu la mwisho, naomba swali langu la mwisho. Nandy, wewe ni msanii ambaye uko na lebo, right?
Yeah.
Kuna hizi lebo za hapa Tanzania, si ndio? Ambayo wewe ni moja kati ya founder wa lebo, lakini kuna zile international labels ambazo watu wasanii wakubwa wanafanya partnership hivyo.
Yeah. Levels, yeah. Yeah.
Kwa ulipo Nandy, unadhani kwamba kuna siku tutamwona Nandy na sign chini ya lebo yoyote kubwa duniani ili kuhakikisha kwamba muziki wake anaupush? Bado unadhani kwamba lebo ina mchango kwenye maisha yako ya kimuziki kwa sasa?
Mimi naamini partners wana mchango mkubwa pia. Yaani wote wote lebo ina mchango, lakini pia kuna partners ambao naweza kufanya nao wana mchango kwenye mziki. Nilipofikia mimi, kwa experience yangu ndogo niliyoipata, hakutakuwa kuna kipya chochote ambacho nitakiona, lakini kwa ninavyoendelea na watu ambao nafanya nao kazi kama partners wanaingia. Kwa mfano mimi na Roja hapa sasa hivi tunaongea. Roja haina haja ya yeye kuwa na mimi, anichukue mimi ili tuweze kufanya kitu fulani, umeelewa? Lakini tutaongea mimi na Roja, Roja nahitaji unishike mkono kupeleka content zangu, si ndio? Anaongea na mimi. Okay, sawa Roja, nitakuwa nakulipa 200 kila mwezi. Sawa, na mimi nitakuwa na posti mara 3 kila mwezi. Partnership fresh fresh, mambo yanaenda. Ndivyo hivyo hivyo mimi ninavyoendesha mziki wangu and I think I'm fine.
Kwenye lebo wewe, kwenye lebo no.
No, no.
Wala uvifikirii kabisa.
No, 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 sijajua, no.
Okay, African Princess inatosha, si ndio?